Arsenal bwana. Ai bwana, yani furaha mmekataa kutupea. Hata leo tulikuwa prepared man Mansfield. Ile uwanja yetu ya matope. Tulikuwa so prepared. Bado mnaenda mnaanguka pungu panga pungu mpaka mfunge bao. Eze anaingia kama meweka bao hapana. Sasa tuta furaha mtatupea siku gani? Sio mkae chini muone venye tunapata furaha. Sasa hii Mansfield tulikuwa tunajua ni sure bet. Inawapiga 2-1 na inaotoka kwa hii kombe. But ni sawa, ni hali ya football, tutawapata. Tutawakuta. Si mnajua tunajua timu mko kwa game. Tutakaza mpaka mwisho mnatoka na kimeponea hii Arsenal. Na kameponea. Na kameponea. But ni sawa.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobeba FA ajionee kwa macho, ajionee kwa macho. Tuliwaambia vizuri, hatuwezi tolewa FA na Mansfield. Sisi sio Manchester, sisi kama Arsenal sio Manchester, lazima tungepiga Mansfield na tumeenda next round, tumeingia next round. Ni kama round hivi vikombe zinakuja hivi Stadium. Madueke, umeona bao ya Madueke na ya Eberechi Eze, na ya Eberechi Eze. Saizi ni hii tu, saizi ni hii tu. Watu wangu Arsenali, kalma kalma, maadui waamini, maadui waamini, endeleeni kuwaombea. Juu round hii lazima tubebe vikombe, lazima tubebe vikombe. Heri tupigwe na mvua, heri tupigwe na mvua na baridi, lakini kupigwa na timu tuliwacha. Timu ni hii siku zombo tote.
Noni Madueke na Eberechi Eze wapimwe. Bwana Noni Madueke na Eberechi Eze wachunguzwe jameni. Yaani wamepata wanyonge wameamua kuua jameni. Mabao gani hizo? Yaani mpaka Madueke anapiga kwa kona huko jameni. Eze pia anarudia the same same thing. Hapana bwana. Unataka kuwa goalkeeper wenyewe hapo wamesema ati wao wametuzia uoga, ati apigane na Arsenal. So wameshafunga mzigo, wameenda home. Ni home saa hii. Next sasa ni Liverpool ama Man City ama sijui timu gani. Hii ligi FA ni Arsenal. Champions League iko ndani, EPL iko ndani, Carabao tarehe 22 tunabeba. Ni mbaya.
Sahi mi najua maadui wa Arsenal wanaumwa, wanasikia uchungu, ati walikuwa wamekuja kukazia Arsenal, ati Arsenal ipigwe na Mansfield Town. Bwana, you can do better. Bwana, you can do better things. Ati Arsenal tupigwe na Mansfield kwa FA, kikombe yenye tunapenda, kikombe mpaka mwenye sponsor Emirates ndio sponsor wetu. Never. Hapo tulifunga bao ya kwanza, waka equalize, tukawapatia hopes za bure, alafu kijana Eberechi Eze akaingia pale super sub, weka mzinga, weka mtungi. Mi najua hata hiyo net ni kama imeraruka, iende iangaliwe after game, wajue kama hiyo net iko sawa ama iko sawa, juu hiyo hiyo mzinga hiyo mbaya sana. Anyway, the FA, we proceed to the next round. Tupatiwe timu yetu tutapatiwa. Sisi hii FA tunajua is part of the cups that tunataka tushinde ndio tukue na hiyo quadruple. It is what it is. Arsenal the best, far above the rest. Simple.
Yaani Ricardo Calafiori tumekutegemea. Ukuje sasa hapo tusaidie kubeba EPL, Champions League, FA Cup, mpaka pia Carabao. Tena umerudi mkeka jameni Calafiori. Unataka utibiwe wapi? Utibiwe namna gani ndio upone jameni?
Huyu afanyiwe na kienyeji.
Eh? Ni kama hospitali imeshindikana.
Huyo doctor. Hiyo doctor imekataa.
Ai bana Calafiori bana urudi bana, make sure umepona.
Hii nataka kienyeji.
Game ya Leverkusen akawa amepona.
Hmm?
Lazima bebe vikombe.
Ni Tuesday, ni Tuesday.
Asibebe vikombe kwa kitanda.
Si kama Leverkusen tuna win.
Mnawinia wapi? Mnawinia wapi? Aya Chelsea.
Time Arsenal 1 Mansfield 0. Hawa wasijaribu kurudi second half. Wasijaribu kurudi second half. Waende wakiendanga. Kuna venye nimeona wanataka kuzoeana na sisi. Wanataka kushine na sisi huko kwao. Na hiyo uwanja wao mbovu hivyo. Second half wasirudi, waende wakiendanga. Cha tukunywe maji turudi. Itakaa mbaya second half. Itakaa mbaya, hatuwezi pigwa na Mansfield. Kuja tuongezee bao zingine 4, wapokee zao 5 na tuongezee kona kadhaa. Juu hii timu inataka kutuzoea, inataka kushine na sisi. Watu wanakuja kutuattack. Sijui ni venye wako excited kucheza na timu kubwa.
Halo, unajua Arsenal ndo timu ya kwanza kuanzisha watoi chini ya 16 years kucheza competitive football. Hebu niambia, watoi wanacheza FA na wameanza, si ati wameingia sub, wameanza. Wanacheza competition yenye hata Man U walitolewa. Hao watoi wanacheza na wamewin. Hee. Hiyo ni big thing. Nyi mtadharau, lakini hiyo ni kitu big sana kwa watoi. Wameanza na wako na hiyo age. Hiyo nao ni mwecheche.
God have mercy upon us.
The pressure increase or decrease? Yeah? Come again.
Increases. I think.
Yeah?
Increases.
Arsenal wameharibika. Arsenal now. Ala.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada FA ni yetu, FA ni yetu. Asanteni sana. FA ni yetu. Sisi sio kama Manchester walitolewa kitambo, wanadhani ni AI. Hii si AI, bado tunaendelea. Na tuliwaambia bwana, heri tupigwe na mvua, heri tupigwe na baridi, lakini matimu azipiga sereti bwakala. Mumeona Max Dowman? Mumeona Max Dowman? Huyu kijana bado ana ID na ni mbaya zaidi, ni mbaya zaidi. Karibu uwe huo goalkeeper, karibu uwe goalkeeper. Ati wacheza kwa shamba, ati wacheza kwa shamba. Anyway, tupatiwe Chelsea, tupatiwe Chelsea next. Tunapenda huyo bibi yetu, tupatiwe Chelsea, tutoe kwa FA. FA ni Arsenali na kupigwa maybe Munju, maybe Kiss na maybe mvua, maybe mvua. Team ni bwana, kwani iko nini?
Woza woza guys, watu ya Kisumu asechokodala niko nyumbani. Ni mbaya guys. Sasa hii game ya Arsenal nimeicheki nikiwa kwa gari, lakini kuna kitu moja imenibamba na hii game ya Arsenal. Yaani Arteta anajaribu formation zote. Yaani game ilikuwa ni mazoezi kwake. Juu leo amecheza formation ya 3-4-2-1. Leo ndio formation amecheza. Yaani hajali kama atalose ama hata lose. Hii game yani ai yenyewe ni mbaya, lakini Arsenal nakwambia kusimamishwa. Arsenal hakuna formation haijacheza sasa hivi. 4-4-2 ishacheza, 4-3-3 ishacheza, 4-2-3-1 hiyo ndio inachezanga siku hizi. Leo tena wamejaribu hii ingine. Ni mbaya. Guys, Arsenal.
Sasa Arsenal mmeamua mtatupea furaha lini? Mtatupea furaha lini? Sisi tumechoka kuwakazia, sio hatukazingi. Nyinyi mtupee tu furaha tu wenyewe. Yaani hata hii timu nilikuwa najua leo madhara tutaangukia leo hata ka draw ama tushinde 2-1. Lakini sasa Eze anaingia kwa amefunga. Hizi ni mambo gani sasa? Hizi ni mambo gani sasa? Arsenal simpange hata siku mtupee tu furaha tu, yani tufurahie jameni. Hey, mnatumiza sana roho, mnatumiza sana roho. Nyinyi mnatarajia hata mpoteze hata mdraw manze ndo mnashinda. Hizi ni mambo gani tena? Eh? Tafuteni siku basi hata mtupatie tu furaha tu. Tafuteni siku mtupie hata furaha. Tutachukua. Sisi hatulecha kuwakazia, tunangoja nyinyi wenyewe tu muamue tu wenyewe tu mtupe furaha. Eh? Mtupe tu furaha tu nyinyi wenyewe. Ay. Lakini leo ilikuwa tubahatike leo. Leo ilikuwa tubahatike kama si Eze, eh? Kama si Eze tungekuwa na furaha. Ai, lakini hapana. Ai, Arsenal. Hey. Yaani nataka watu waumie nini nini, bado watu wanaendelea kuwa na furaha jameni. Hey. Tupeni furaha wenyewe basi. Tupeni tu furaha wenyewe, si tutachukua tu.
Man City ama Liverpool ama Newcastle. Manchester wako United.
Wako wapi?
Wamequalify.
Wapi?
Toa.
Squad mwenyewe.
Yeah man.
Arsenal managed to beat Mansfield, yeah?
Yeah.
Wakawa knockout pale fe.
Tumeingia quarters.
Yeah.
Yeah.
Meingia quarters.
Tushaingia quarters.
Na game ilikuwaje?
A game kwa boring. Venye wao mnasema. Against Chelsea ilikuwa boring. Against Brighton ilikuwa boring. Pia leo imekuwa boring. But who emerges winners? Si Arsenal.
Una vile kuona Mansfield kuscore against Arsenal?
Acha wa score.
The best team in the world.
Wacha wa score wajibambe. Lakini nani qualify? Have they qualified? Si nini imequalify Arsenal? So we are into the quarters.
Tunapiga analysis bro.
Kama ni Man City.
Tupatie analysis yako, acha mambo mingi bro.
Okay, kama ni Man City ama Liverpool ama Newcastle. Manchester wako United.
Wako wapi?
Wamequalify.
Wapi?
Toa hao. Any team itakuja pale hatutaki kujua, sisi kazi yetu ni kushanda. We are winning quadruple, bro.
Quadruple.
EPL, Champions League, Carabao Cup, FA Cup. After hapo wanashinda Europa ajilete. Yeah.
Eze with another banger.
Yeah.
Not just a goal but a banger.
Eze unajua alikopi ndugu yake Madueke. Unajua watu wanasema tiao ni Marastaman. Mimi nimeshangaa wamepiga wote, wamepiga mabao.
Sema ni mabanga mabao.
Mabanga. Madueke alipiga pale far post. Si pia Eze kakopi hivyo. Bana sasa kupigwa labda ngeta.
Ulifeel aje kuona Max Dowman akiwekwa squad pale, Salmon ako pale kwa squad? Ulifeel aje?
Arteta unajua anaamini ya squad yake. Hata sasa EPL mali imefika, tushabeba. Tukiamua tuweke Salmon, tuweke Tumebeba kikombe.
Beba mikono juu, umebeba kikombe. Iko wapi?
Sasa kama Man City wamekubali wana draw na Nottingham Forest. Na nakwambia sasa mali imefika, hata Arteta apumzike na Timber. Wangoje Champions League. Timber, Calafiori, Hincapié, ongoje Champions League. Aeke kina Dowman, kina Salmon. Hao wanafaa kucheza game kama hizo.
Ni kama mshatushinda sasa, ni mbaya.
Ni mbaya, zinakwambia ni
Anaambia mafans wa Arsenal kitu basi tutoke hapa.
Tunaambia mafans wa Arsenal hivi. Quadruple loading. Number 1. Carabao Cup. This month tarehe 22. Against Man City pale Etihad. Hatuja lose against hao. Number 2. EPL against Man City tena because Man U wako number 3, hawezi bishana sisi. So against Man City tumebeba.
FA.
Champions League. Against that Bayern, Real, Barcelona, Chelsea wa combine first 11. Wajua tapatana na finali.
And for FA.
FA tushabeba.
Mshabeba.
Sisi number 15.
Msema kubeba kupiga Mansfield mshabeba.
Tushabeba, kwani nani anasimamisha?
Ah, ni mbaya.
Timu ingesimamisha ni Manchester United lakini hawako. So walitolewa na Grimsby.
So umesema Chelsea hawezi simamisha hiyo Arsenal.
Hawawezi. Chelsea tumepiga Carabao home and away. Tukapiga EPL juzi. Tukadraw pale Stamford. So Chelsea ni walkover.
Ni mbaya.
Ya ni mbaya.
Ni mbaya.
Arsenal is the only English Premier League team to reach over 100 goals this season in all competitions. Listen to this. Arsenal is the only, underline the word, the only English Premier League team to reach 100 plus goals in all competitions. I had to repeat so that you guys can get it clear. Now listen to this. Bayern Munich has got 128, is the one that is leading, followed by Barcelona with 110. Arsenal has hit 101. All right? And out of those, it's actually those two goals that were scored today against Mansfield Town. But I wonder, or it begs the question, if Arsenal plays such a boring football, if Arsenal is such an annoying team, if Arsenal plays dark art football, if Arsenal does not play entertaining football, why is it then all these other teams, especially their fans who are creating these unnecessary narratives, why is it that their teams have not even scored this many goals? Because I thought if you are playing a boring football, you are not scoring. How is it then that Arsenal is playing boring football and Arsenal is the only English Premier League team in all competitions to reach over 100 goals? Why is it that they always try to create narratives about Arsenal and yet statistics don't lie? Numbers have never lied in football. Numbers will always vindicate any circumstance and any situation. And clearly it tells you that Arsenal is working hard. Arsenal is doing what is required of them to do. Arsenal is scoring goals. Where are those pundits that always would want to belittle Arsenal, create unnecessary narratives? I don't know, corners, blah, blah, blah. I don't know, boring team, the worst team to have ever won the Premier League. Why is it then the worst team to have ever won the Premier League is shining in Europe after scoring over 100 goals? What about those other teams that they are trying to quote unquote call their favorites that are playing beautiful football and they have not scored more than 100 goals, 100 goals in a season so far? We need to start talking facts in football. We need to start talking about factual statistics, not just unnecessary, nonsensical opinions that are not making sense. Just because you feel like you can say anything you want to say. Facts will always remain facts. Have you seen those your teams there? We have seen Bayern Munich, we have seen Barcelona, we have seen Arsenal. Have you seen your teams there? You can do better.
Lakini Arsenal leo tumecheza game boring bwana. Leo na tumecheza game boring. Yaani tumepiga Mansfield ndio hatukatai, lakini hiyo game haijabamba. Yaani tunakimbizwa na Mansfield ni kama tunacheza na Manchester United. Kwani mlisikia Carrick ako mahali mkaogopa? Haya, hapana bwana. Eh?
Ama juu ilianza na Man.
Si kama hiyo hiyo Man.
So Manchester, Mansfield.
Walichanganya hapo.
Okay.
Lakini tumequalify.
Ah, Mmefika mwisho?
Next nani? Next nani?
Mmefika mwisho, next mtapewa Liverpool.
Ah. Nani?
Liverpool.
Liverpool nani?
Utapewa Liverpool next.
Wakuje.
Ah, wewe unajua dawa yako ni Liverpool.
Hakuna. Hii
Hii season kila mtu amepiga Liverpool, wewe umebaki.
Vikombe ngapi?
Ni mbaya. Ah, hizo nne labda mkono yako mazi hata mchezo.
Timu yoyote ikijitokeza tunachinja. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Yaani Arsenali, mna struggle kushinda ya game ya timu ya watu wanashona viatu. Watu wanashona viatu mchana, wanakuja jioni kucheza game na nyinyi, wanawapiga mpaka bao moja. Mna struggle, mnaweka mpaka wase wa Arsenali uoga ati 2-1. Hiyo ni game ya kushinda 2-1. Hiyo ni timu ya kupiga 6. Kama nyinyi mnategemeaga tu kona alafu mkaze. Mfunge tu bao moja alafu mkaze. Mpaka timu ndogo kama hii. Arsenal nyinyi mnaniangusha, hii ni mnadu. Hii ni timu ya kuogelea mabao.
Arsenal nyinyi mmeniangusha leo.
Vile sisi tunaendelea mbele, tunaendelea mbele na maringo, tunaendelea mbele na nguvu, tunaendelea mbele tukiongeza.
So, you want to tell me that the Arsenal has humbled, harassed, humiliated, and taken down Mansfield? Simple like that, 2-1, simple. Anyway, that was just an expected win. That one was a game that everybody knew that Arsenal would win it easily. In fact, it is like a rite of passage, that sort of game, where Arsenal just needs to go in, collect points and go. Simple. In fact, I'm only feeling bad the fact that we gave them that opportunity to score that equalizer and gave them hopes at least. Otherwise, this is a game that we ought to have scored so many goals. But you mean, who cares at the end of the day? As long as you have collected that win, and as long as you have made sure that you have not lost the game, you have not even pushed it to extra time, you have won it on regular time with a squad that was changed. Almost more than 7 players were changed from the team that played against Brighton, which is actually good because we talked about squad rotation. And I've seen so many players play for us today that have really impressed me. Max Dowman, Salmon, those youngsters, this other one, Dix, was it Dixon or something? The one that was brought in, they've impressed me. And even when a couple of players that were added up on that substitute, Eberechi Eze with a very good goal that has saved us from embarrassment, of going to extra time with Mansfield, which is good. And now it means that we have won this game. And honestly speaking, I feel like the quadruple bells are calling already, because now we have qualified into the next round of the FA Cup, and that is this quarterfinals. I don't know who you're going to be meeting. Of course, we have got Liverpool that has already qualified. We are yet to see a couple of teams that will be playing today and tomorrow and see which team that we're going to be given. But you know what is actually a good gesture from Arsenal by winning that game is actually very impressive. I'm super happy for Arsenal. Those 2 goals from Noni Madueke and Eberechi Eze, crucial goals, very important goals. We win our game. It is what it is. That is football for you.
Watu wa Karaoke football walikuwa wamekaza tupigwe na Mansfield Town wenye walipigwa na Grimsby. Haiwezi, sisi ni Arsenal. Hata uwanja ikikaa mbaya aje, hata wakituchezea aje, hata wakitukimbiza aje, hatuwezi pigwa sisi. Hatuwezi pigwa sisi. We got Eze, we got Madueke. Kupigwa inakuwa ngumu, kupigwa inakuwa ngumu. Hey, Mansfield, mnataka kutukimbiza kwa penu. Sijui hiyo stadium, sijui inaitwa hiyo stadium inaitwa aje? Sijui One Call. Sijui One Call Stadium. Stadium hatujazoea kucheza kwa stadium mbovu mbovu hivi. Tumezoea stadium kubwa kubwa. Hizi kama Emirates. Stadium sio stadium inakaa hizo stadium za Wakisii. Hata imeshindwa na stadium ile Wakisii zinaitwa Gusii Stadium. Imeshindwa.
Wagwena, toka chini ya miti unapigwa na radi.
Radi gani nipige?
Toka chini ya miti.
Bana, hili nipigwe na radi bwana. Sasa kuna timu inapiga Arsenal timu Bwakala. Hakuna timu inapiga Arsenal timu Bwakala. Tuliambia watu wana support Mansfield. Mansfield ipiga Arsenal. Ati Mansfield ipiga Arsenal. Mimi niliwaambia bwana, hatuwezi tolewa FA na raundi lazima FA pia ikuje Emirates Stadium. Vikombe zote lazima zikuje Emirates Stadium ati nipigwe na radi. Nipigwe na radi, ndio hakuna timu inapiga Arsenal. Sasa hizi tunapigwa na baridi, tunapigwa na mvua na kupigwa. Kupigwa. Maybe Munju bwana, timu yangu ni Bwakala. Timu yangu ni Bwakala. Sasa hizi ni kuvaa tu mahudi. Kuvaa tu mahudi ati nipigwe na radi. Radi gani? Radi gani? Timu bado ni hii bwana. Na hii FA, Eberechi Eze, masekunde tu ameshaweka bao. Ukiona ingine nyekundu kwa hii timu, hapa FA, jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
A win is a win. Sisi kama Arsenal hatuwezi pigwa. Hatuwezi pigwa na timu ya mashambani. Hiyo uwanja wao inakaa stadium ya Wakisii. Hatuwezi pigwa sisi. A win is a win. Ai, Arsenal kupigwa saa hii ni ngumu, ni ngumu. Eze akiwa wapi? Eberechi Eze akiwa wapi? Madueke akiwa wapi? A win is a win. Tumecheza vibaya, tukicheza vizuri, a win is a win. Ai, ni mbaya.
Machaji na manyonyo, sio jua hivi. Last year promoters wengi walijaribu kuleta Vybz Kartel. Lakini ikakuwa ngori juu ile do Vybz Kartel alikuwa anaitisha. Asa wako na wakileta huyu jamaa wataenda hasara nyingine mwecheche sana juu kwani tickets watalipisha pesa ngapi jo? Venue itakuwa ni gani? Unaona? Sasa wewe unajua ni nani analeta Vybz Kartel? Unacheki? Vybz Kartel aletwe na mtu hivi hivi mtu wangu. Alafu tena ujue saa hii au utaona msanii yote mbigi ama content creator ama influencer mbigi akisema one time. Saa hii.
Ndio ingine inatoka mwecheche pale hivyo, mtu anaona nikijaribu kusema one time saa hizi natolewa kwa kichele. Na si ati nini, ala pia mimi naelewa mtu wangu, usitolewe kwa kichele jo. Eri tu cheze tu chini ya maji. We hebu angalia wasanii saa hizi wacheza chini ya maji. Ati mtu akuja bweke bweke hapa sijui ati one time, ai jo, hiyo wameachia sisi mafans. Sasa wewe jua hivi jo, hiyo do inatoka area nyingine ya kuleta vibes, unacheki? Hakuna promoter anaweza leta vibes saa hizi. Sasa ngori ni pale vile kwa wasanii. Wasanii wao wamekuwa wanatry kudandia hii kitu. Kumbe hii kitu imekuwa tu Kenya for a long time. Wase wamekuwa wanajua vibes na come, lakini yani wamecheza tu chini ya maji. Sasa unapata msanii anaanza kujibembeleza pale hivyo, ni aje manze, ni aje manze. Ni mbaya.